Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV? Hapa hivi leo ni siku moja ambayo tulikuwa tumeingoja sana kwa hamu, the launch ama relaunch ya Sumilani Band hapa Kienyeji Joint Malindi, na it's been a long time, it's been a while. Watu wengi wamekuwa wakinifuata pale kwenye inbox wakisema utamtafuta lini Manu Bayaz, lakini leo hatimaye nimeweza kumtafuta, nimeweza kumpata hapa Kienyeji. Vipi Manu Bayaz?
Nashukuru Mungu anasaidia kwa mzima.
Vipi shughuli na kazi lakini?
Napambana na hali. Yep.
Unapozungumzia kuhusiana na wasanii malejendari ambao wanatesa na kutamba katika tasnia ya mziki wa bango hapa Pwani, wewe ni mmoja wa wale malegend. How does it feel?
It feels good, lakini pia unajua hakuna mtu muoga kama mtu ambaye ako juu, kwa sababu wakati wote anajua anaanguka. Si kama mtu ambaye ako chini, anajua yeye tayari ako chini, so anang'ang'ana kufika pale juu. Lakini mtu ambaye ako juu huwa anaogopa sana, wakati wote anaweza kuteremka chini. So na feel poa, lakini pia haimaanishi kwamba nimerelax ama nitarelax kwa sababu najua niko pale juu. Ya nang'ang'ana zaidi kila kukicha, najiongeza, kila kukicha najiongeza ili kwamba nifike juu zaidi ya pale nilipo sasa hivi.
Ndio.
Yep.
Leo hii ni launch ya Sumilani Band. Wewe kama Manu Bayaz na the all fraternity of Msenangu Band mmealikwa na mmehusishwa kabisa katika launch ya Sumilani Band. How does it feel?
It's a nice feeling kwa sababu wengi wa okay, mimi na baadhi ya wapigaji wa Msenangu Band walianzia kazi pale Sumilani Band. So kama sasa hivi wana relaunch band na wamenitambua mimi kama mmoja wa wale wasanii ambao ama mmoja wa bendi ambao wanapiga kwa hii shughuli, that means wamenitambua kwanza na wananiheshimu na pia wako na upendo kwetu kama Msenangu the Band. Yep.
Ndio, ukapost pale katika Facebook kwamba Msenangu Band ni mtoto wa Sumilani Band.
Yeah, kwa sababu mimi nikianza kazi ya mziki nilikuwa naandika nyimbo tu. Naandika tu nyimbo unaelewa mali nilitoka, nilikuwa naandika nyimbo nikituma, nikirekodi nikituma audios, lakini baadaye nilipotaka kufanya kazi na bendi nilichukuliwa na Sumilani Band kwanza, ambao nilifanya kazi na wao kwa muda wa mwaka mmoja before nijikusanye nianzishe bendi yangu kama ambao ni Msenangu the Band. Yep.
Hivi sasa ni kwamba Sumilani Band inakuwa relaunch, na ulipokuwa pale katika Sumilani Band ukachipuka kwa kuwa star hadi sasa hivi watu wengi wanakumbatia na kuenzi muziki wako. So nahisi kwamba Sumilani Band pia ni band ambayo tuseme inazaa mastar.
Of course, kwa sababu kama mimi nilianzia pale na nimetoboa, niliweza kujitengeneza nikawa mimi huyu ambao nikifanya kazi zangu zinaenda vizuri, mashabiki wana appreciate, wanapokea kazi zangu kwa uzuri. Kwani tuseme kwamba Sumilani Band ni band ambayo ina uwezo mkubwa wa kukuza vipaji, isipokuwa ni msanii mwenyewe pia huo unajielewa wewe ni nani na unataka nini, because band iko, support iko, lakini kama hutajitokeza wewe kama wewe, hutajitokeza kujitokeza kwamba watu ujijue kwamba mimi ni nani na ninataka kufanya nini, then hautaenda mahali popote. Kwanza ni ujijue kwanza ni nini unataka. Mimi nilipokuwa katika Sumilani Band sikuwa pale kwamba eti sasa ndio nimefika, nilitaka kujiongeza kila wakati. So nilipoona kwamba muda umefika wa kutengeneza kitu changu, niliomba, nilijipanga, nikafika mahali nikamwambia bana, mimi nataka kutoka Sumilani Band, nimetengeneza kitu changu, so naomba mnipatie baraka zenu. Hivyo ndio nikatoka Sumilani Band. Yep. Na
Sumilani Band ilikuja ikafifia, lakini hivi sasa imekuja na mwamko mpya with a whole new management. Wewe kama mtoto wa Sumilani Band unahisi kwamba hivi sasa Sumilani Band iko na mwamko mpya na itaenda kuwa kubwa zaidi labda?
Exactly, kama wako na focus, wakiwa na umoja, wakiwa na kuvumiliana, wataweza enda mbali zaidi na kufikia malengo yao, kwa sababu ku maintain ama ku manage band si kitu rahisi. Si kitu rahisi kwa sababu kwanza mpaka utafute connections za kazi, utapiga kazi wapi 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 na wapi. Kazi haziji kirahisi, lazima ung'ang'ane sana kuzitafuta. Na mara nyingi nyingi katika hii sanaa yetu ya bango huku kwa bango, watakutambua sana na kazi unayofanya upande wa nyimbo unazotoa. So kama hakuna icon ambaye atakuwa na record nyimbo because kile ni chakula unalisha mashabiki zako. So wakikaa njaa watakusahau, wataenda kwa mtu ambaye anawalisha, unaelewa? So kama unawapikia chakula kizuri mashabiki zako, unawashibisha vizuri, mbona nao pia wasije karibu na wewe? Lakini ukiwaweka njaa, hakuna kitu wanasikia kutoka kwako, wataenda mahali kunatoka chakula. Yep.
Shughuli ziko vipi pale ndani ya Msenangu Band?
Nashukuru tuko sawa, tuko stable Na kazi zinakuja, tunashukuru Mungu. Yep.
Hivi sasa ni kwamba wasanii wako wawili pale ambaye ni John Kufanyiza na Tuva Wehu wameweza kuachilia vibao viwili pale kutoka Msenangu Band. Unajihisi vipi wewe kama mkurugenzi wa Msenangu Band?
Nahisi poa kwa sababu kwanza wanajituma. Mimi niliwapatia ofa kitambo sana wasanii wangu kwamba kama kuna idea njoo record kwa studio, studio ni yetu, ni ya the OS Artists. Record ngoma nitaisimamia kuanzia kila kitu. Ukitaka kufanya video pia nitang'ang'ana, nitasimamia. Lakini wakawa wamezembea zembea kidogo, lakini sasa hivi naona kidogo wameamka. Naona ndio huyo nani Tuva ameachilia ngoma yake Mama, Kufanyiza pia naye ameachilia ngoma yake. So naona wameamka na kila ukisikiza ile ngoma pia unapata ni mtu ambaye aliwaza, ni ngoma ambazo ziko vizuri. Yeah, so wakiendelea na moyo huo huo watafika mbali zaidi. Yep.
Katika nyimbo zako zote ambazo umeweza kuzitunga pale na kuziproduce pale zimependwa na mashabiki wengi sana.
Yep.
Unahisi vipi pale unapopanda pale katika jukwaa unaona kwamba mashabiki wanapenda mziki wako, na hata unapopanda katika gari unahisi kwamba unaona pale dereva amecheza mziki wako pale? How do you feel about that?
Hakuna kitu mimi nafurahia kama kuona kwamba kazi ambayo nimeachilia inaimbwa kila sehemu na feel like audience yangu inapanuka zaidi. Na pia nikipanda stage nikiimba wimbo wangu unaona watu tunaimba pamoja. Hiyo ndio kitu mimi hufurahia zaidi. That's why huwa na push sana ngoma zangu mitandaoni ili kwamba nikija kwa live performance niwe siimbi peke yangu, niwe naimba na watu. Na nashukuru mashabiki zangu hawajawahi kunibwaga hata siku moja. Yeah.
Kuna swala ambalo nimemuuliza Lemilito Sogohe ambalo ninafuatia kuhusiana na post ambayo ilipostiwa na Ricky Melodies juzi pale katika mtandao wa Facebook pale, akasema kwamba Wakamba, Wakisii na Wakikuyu pia wanapo organize show zao utapata kwamba yale makabila yao yanajitokeza kwa wingi kuja kusupport wale wasanii, tofauti na sisi wa pwani hapa kwamba labda msanii ata organize show pale utakuta kwamba watu labda watajitokeza kwa uchache sana kuja kusupport yule msanii. Kwa maoni yako unahisi kwamba bado hakuna support ya kutosha kutoka kwa pwani kuhusiana tunapozungumzia muziki wa bango?
Okay, shida yetu huku pwani ni hatupendi chetu, si kimziki peke yake. Hatupendi lugha yetu, hatupendi chakula chetu, hatupendi content yetu. Tunapenda vitu vya kigeni, vitu ambazo zinafanya kuletwa. Laiti watu wange, okay, siwezi sema kwamba tukue wa kabila, lakini tupende kitu chetu ambacho tumekizalisha wenyewe. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambazo pale mtandaoni ukipost mtu anakuambia hakuna kitu umefanya, hakuna kitu umeimba hapo, hii ni Mwanzele tu unaimba. Kwani Mwanzele si ni muziki wetu? Mbona unitusi ukitumia genre ambayo ni yetu sisi wenyewe? So nahisi ni kama wa Coast, wa pwani wako na tabia ya kudharau vitu vyao. Because kusema hii si bango, hii ni Mwanzele. Mwanzele si ni muziki wetu. Na nani alikwambia kila atakayetoka aimbe kama Mzee Ngala, unaelewa? So kama wewe ni mshabiki wa kama ni mpwani, support content ya wapwani, support mziki wetu. Hatusemi kwamba usisikize vitu zingine. Juu hata sisi tunasikiza mziki wetu, tunatazama content zetu, lakini pia tunasupport hata vitu za international pia. Lakini hapa kwetu tunapatia kipaumbele. So nahisi ni kama watu wetu hawajapata elimu sana. Lazima sijui tutafanya vipi kuwafanya warudi wathamini vitu vyao, wathamini wasanii wao, wathamini lugha yao. Unaelewa? Kwa sababu kuna watu hata wengine alisema kwamba nyinyi hamvuki boda kwa sababu mnaimba Kigiriama, mnaimba Kimijikenda, mtaenda wapi? Ndio nikawa nawaambia tunasikiza sana rumba, tunasikiza sana miziki ya Kijaluo, Kikuyu, na hatujui anasema nini, na tunaipenda tu. Mbona sisi tusipush lugha yetu pia ikafika kule? Inawezekana, si inawezekana, lakini mpaka kwanza tujifunze kupenda vitu vyetu. Yes.